Kumbuka, linapokuja swala ambapo kama maisha yako yametelekezwa, akili yako haifanyi kazi, maisha yako hayaeleweki, watu uliowaamini wote wamegeuka maadui wakubwa sana. Ulikopanga unashangaa kodi imeisha na hauna pesa ya kulipa kodi tena. Inawezekana kazini ulikokuwa kazi yenyewe umefukuzwa, ni cheo wamekuondoa. Maisha yako ukipiga picha unaona nianzie wapi, niishie wapi, nifanye nini? Mbona kila kitu kinaenda kinyume kabisa na mimi? Ukiangalia mipango yako ya mbeleni yote haieleweki. Chochote kile ambacho ulikuwa unakiamini, labda ni biashara, wateja hawaji kabisa. Ni watoto wako, watoto wako hawakusikilizi, hawakusaidii na hawaeleweki kabisa. Na ukishangaa vizuri au ukishangaa sana, unashangaa watoto wako wenyewe wameshaenda kwenye mambo ya kidunia, hawafai kabisa. Ni walevi, wavuta bangi, malaya. Maisha yanapofika hatua kama hiyo kwamba chochote kilichokuwa upande wako, kila kitu kinaondoka, kila kitu kinakuacha, kila kitu kinakusaliti. Watu wengi inapofikia hapo, mtu anasema hapa wenda nina mikosi mikubwa sana, ninachotakiwa labda niende kwa waganga, labda wanisafishe nyota. Lakini maisha yanapokuwa hivyo, hilo wazo lifute. Jua Mungu wa mbinguni kwa jina lake Yesu Kristo ameshafungua mlango, inawezekana hujauona. Ameshatengeneza njia, inawezekana bado hujaigundua, kwa sababu ulikuwa unaona mateso, ulikuwa unaona changamoto, ulikuwa unaona vikwazo, ulikuwa unaona maumivu, ulikuwa unaona kuachwa, ulikuwa unaona kutengwa, ulikuwa unaona manyanyaso, ulikuwa unaona kukataliwa. Kwa hiyo maisha yako leo, dakika hii, nataka acha kuangalia hayo yote yanayokupa stress. Nyosha mkono wako, mwambie bado Mungu hujaniacha, bado Yesu hujaniacha. Najua huenda wazazi wangu wameniacha, ndugu zangu wameniacha, biashara yangu imeniacha, kazi yangu imeniacha, watoto wangu wameniacha, ndugu wa karibu wameniacha, marafiki zangu wameniacha, kazi zimeniacha, vyeo vimeniacha, lakini wewe Mungu bado uko na mimi. Ni muda ambao lazima ifikie hatua umshangilie Mungu, piga kelele za shangwe, anza kurukaruka pale ulipo, anza kusema asante Yesu, asante Mungu, asante mfalme wa amani. Wewe ni Mungu ambaye ni mwanzo na mwisho. Wewe ni Mungu ambaye ukasema tusijisumbue kwa jambo lolote, na mimi kuanzia leo sitaki nijisumbue na mambo yoyote, sitaki mateso tena, sitaki kuumia tena. Leo nitafanikiwa tu bila kujali ni mangapi mabaya yananizunguka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unapotamka hayo, nakupa uhakika utapata amani ya moyo, utapata amani kwenye kila kitu, utapata amani ya Kristo, na maisha yako hapo hapo ndipo unapoanza kufanikiwa na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.